Naibu waziri wa mambo ya nje wa URUSI, Sergei Ryabkov, amesema kuwa Ukraine haitokuwa mwanachama wa NATO kamwe, huku akionya umoja huo unaoongozwa na Marekani dhidi ya kurudia makosa ya zamani. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema wiki iliyopita kwamba hakuna suala la wanachama linaloweza kujadiliwa hadi Kiev itakapoishinda Moscow kwenye uwanja wa vita. Tunahitaji kuhakikisha kwamba Ukraine inashinda. Hilo ni kiwango cha chini kabisa kwa Ukraine kuwa mwanachama wa umoja huo, alisema. Hii inamaanisha kwamba hili halitotokea kamwe, Ryabkov aliliambia shirika la habari la TASS siku ya Jumanne. Nina imani Bwana Stoltenberg analielewa hili, alisema. Mwanadiplomasia huyo wa URUSI alisema Stoltenberg anapaswa kufahamu kilichotokea baada ya NATO kutangaza katika mkutano wake wa kilele huko Bucharest mwaka 2008 kwamba Ukraine hatimaye itakuwa mwanachama. Hili lilikuwa chachu ya mengi ya mgogoro tunaoshuhudia leo. Ikiwa wanachama wa NATO wako tayari kuingia katika mtego huu tena na historia haiwafundishi kitu chochote, basi watapata pigo tena na majeraha yao yatakuwa mabaya zaidi, alisema, akirudia kwamba Ukraine kujiunga na NATO imekataliwa. Rais Vladimir Putin ameonya kwa karibu miongo miwili kwamba sera za NATO zinadhoofisha usalama wa kitaifa wa URUSI. Alionyesha wiki iliyopita kwamba Moscow inaweza kuamuru kusitisha mapigano na kuanza mazungumzo mara tu Kiev itakapoondoa kabisa vikosi vyake kutoka Jamhuri ya Donetsk na Luhansk na mikoa ya Kherson na Zaporizhia. Hata hivyo, alisisitiza kwamba amani ya kudumu inaweza tu kupatikana ikiwa Ukraine itakubali hali ya kutokuwepo kijeshi na kuachana na mipango ya kujiunga na NATO. Kiev na NATO zote mbili zilikataa ofa hiyo kama hitimisho lisilokubalika, lakini mkuu wa huduma ya ujasusi ya nje ya URUSI SVR Sergei Naryshkin alibainisha kuwa Ukraine itakuwa bora zaidi ikikubali ofa ya Putin ya sasa. Masharti ya kusitisha mapigano na kusainiwa kwa makubaliano ya amani yatakayofuata yatakuwa magumu zaidi kwa Ukraine, alionya. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.